Mimi pamoja na wadau wengine tulikuwa katika gari la mwisho kabisa la waandishi wa habari, ambapo gari letu spidi yake kidogo ilikuwa ni ya hado hado, na taarifa za wenzetu kupata ajali tulizipata kama dakika 10 hivi kabla ya kuweza kufika katika eneo la tukio. Kwa hiyo tukawa tunaenda kwa uangalifu sana kiasi cha kuitizama barabara hiyo ambayo ilikuwa imejaa vumbi kweli kweli, na kama unavyofahamu kwamba iko katika matengenezo, ni barabara ambayo ilikuwa imejaa vumbi. Kwa hiyo kuona mbele inakuwa ni kazi kidogo. Kwa hiyo kukawa kuna uangalizi mkubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba safari tunafika salama na yale ambayo yako katika ratiba basi yanatendewa haki. Wakati ajali hiyo ikitokea, Rais Magufuli pamoja na viongozi wengine waandamizi wa serikali wao walikuwa wameshapita na kuelekea katika eneo la Kisorya. Waliojeruhiwa katika ajali hiyo iliyotokea saa 5 asubuhi katika eneo la Kasaguti wilayani Bunda ni Neema Emmanuel anayeandikia gazeti la kampuni ya IPP na Pius Rugonzigwa wa Daily News. Tunu Herman wa Uhuru FM alipata mshtuko. Waandishi wote watatu walipewa huduma ya kwanza na wataalamu wa afya waliokuwa kwenye moja ya magari ya kubeba wagonjwa katika msafara na kuendelea na shughuli zao. Mwandishi wa habari Rose Jacobo aliyekuwa ameketi kiti cha mbele cha abiria hakupata majeraha zaidi ya kulalamika maumivu ya kifua kutokana na kubanwa na mkanda wa usalama aliokuwa ameufunga. Lakini pamoja na hayo, asubuhi kama hii anadai kwamba inakuwa ni vyema zaidi kwenda kupata matibabu zaidi ili kujua kwamba afya yake kwa undani zaidi iko vipi. Rose Jacobo ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambaye alikuwepo katika gari la waandishi wa habari ambalo lilipata ajali. Pamoja na kwamba aliketi mbele ya gari hilo, lakini yeye ametoka salama.
Katika barabara ya kutoka Bunda kuja Kisorya, wakati tunakuja kulikuwepo na vizuizi, lakini wakati tunaendelea kuja katika kizuizi cha mwisho kulikuwa na gari ambulance mbele, na mbele ya ambulance kulikuwa na gari ya double cabin. Sasa ile gari ya double cabin yenyewe ilivyofika kwenye kizuizi ikawa imekiona kile kizuizi, ikawa imekata kulia. Ambulance ikawa haijaona kile kizuizi. Kwa hiyo ilivyokuwa haijaona kile kizuizi ikasimama. Wakati imesimama na magari yalikuwa yanakuja, tulikuwa kwenye msafara, magari yako kwa kasi. Sasa yale magari baada ya kufika pale, lile la mbele ambalo ni la mneki likaenda kugonga ile ambulance. Kulikuwa na gari ya katibu wa CCM mkoa ilikuwa nyuma, yenyewe ilivyoona vile ikawa imeingia pembeni. Kulikuwa na gari la TAKUKURU na lenyewe likaenda kugonga nyuma gari ya mneki. Sasa nyuma ya gari la mneki kulikuwa na gari nyingine ni double cabin. Alafu sisi tulikuwa nyuma ile double cabin. Dereva wa kule naye alishindwa kukata
Kulia au kushoto?
kulia au kushoto, gari lake ikabidi libinuke. Lilivyobinuka ndo likaja kugonga gari letu wakati dereva akijitahidi kukata kona kulipisha. Sasa mbele nilikuwa nimekaa mimi na nyuma kulikuwepo na Tunu Elman, Neema Emmanuel, Pius Lugonzibwa na Mashaka Balitazari. Sasa katika ajali hiyo Tunu Elman alivyoona ule mshtuko wa ile ajali akazimia. Neema Emmanuel akawa katika harakati za kutaka kutoka, akawa amejigonga katika ule mkono wa mlangoni unaokuwa juu ya bodi, ukawa umempasua hapa. Ila mimi mpaka kwa sasa ndo nataka niende kwenye hospitali ya Nansio waende kunicheki, kwa sababu hapa nilipo sijaumia, lakini ile bonnet ya ndani ya gari ilikuja ikanibana, dashboard ikanibana.
Dashboard.
Kwa hiyo hapa nasikia maumivu ya kifua pamoja na pembeni ya kiuno hapa kwa mkono wa kwenye mbavu mkono wa kulia.
Na katika gari yenu mlikuwa waandishi wangapi?
Katikati walikuwa wamekaa waandishi wanne, nyuma walikuwa wamekaa waandishi watatu na mbele nilikuwa nimekaa mimi. Kwa hiyo jumla tunakuwa 8. Pamoja na dereva tunakuwa 9.
Kwa hiyo waliokimbizwa hospitalini ni wangapi?
Waliokimbizwa hospitalini ni watatu: Neema Emmanuel na Tunu Elman pamoja na Pius Lugonzibwa.
Ambao ni
Lakini kuna waandishi wengine wawili, mmoja anadai mguu kwamba unamuuma na mwingine anasema kwa sasa ndo anasikia maumivu ya kichwa, anaitwa Huseni Katabazi. Anasema anasikia maumivu ya kichwa. Kwa hiyo hapa tukifika Nansio tunakwenda kucheki kwenye hospitali ya wilaya ya Ukerewe.
Sasa ili watuambie tumeumia nini, kwa sababu mimi siwezi kusema nimeumia nini, ila nasikia maumivu ya kifua pamoja na kiuno. Kwa hiyo dokta ndo atatoa majibu sahihi.